Twende kazi. Kaserereka NDOLELA, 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 zunguka sasa. NDOLELA, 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 piga kelele. Woyo, woyo, woyo.
Na mtazamaji wa Global TV, na hivi ndivyo ambavyo nimewasili katika jiji la Dodoma kumsaka Afande NDOLELA ambaye kwa hivi sasa amekuwa maarufu sana kupitia mitandao ya kijamii, na hii ni kutokana na ile clip yake ambayo alionekana akiwa akicheza na watoto kufuatia ujumbe ambao aliweza kuwapatia. Hii hapa ni Global TV, fuatana nasi katika exclusive interview ambayo inamhusu askari huyu aliyetia fora katika mitandao ya kijamii kufuatia elimu ama mafunzo ambayo alikuwa akiyatoa kwa wanafunzi.
Kazi. Twende kazi. Kaserereka NDOLELA, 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 zunguka sasa. NDOLELA, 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 piga kelele. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo. Woyo, woyo, woyo.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ninaitwa Staff Sergeant Malima Mjinja Kabondo kwa makao makuu ya Polisi Kamishini ya Ushirikishwaji wa Jamii, makao makuu Dodoma. Ninakaa mtaa unaitwa Makuru, baada ya kuhamia hapa jiji la Dodoma. Kwa hiyo tunapiga kazi. Asante sana.
Hebu tuambie katika ile clip ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii mpaka Global TV tukaamua sasa tukutafute mpaka hapa makao makuu hapa jiji la Dodoma. Hebu tuambie ile clip ilitokana na nini na ilikuwa ni wapi?
Asante sana ndugu mwandishi. Kweli nikupongeze kwa hatua zako kutoka Babati, Arusha mpaka Manyara mpaka hapa. Ni hatua. Hongera sana kwa kujali na kuliona linafaa tuweze kuambia Watanzania ni nini kilinisukuma na nilikuwa maeneo gani. Watanzania, nilikuwa ni wilaya ya Kondoa, kata ya Haubi, shule inaitwa Kidulo Primary School. Nilienda kusimamia mitihani ya kitaifa ya darasa la 4. Sasa mimi kama afisa wa jeshi la polisi mwenye cheo cha Staff Sergeant makao makuu kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii, siku waliomaliza mtihani wao wa darasa la 4 na ilikuwa tarehe 29 mwezi wa 10 2021. Nilimuomba mwalimu niweze kuzungumza na watoto wale na niweze kuwapa elimu juu ya kupinga ukatili wa kijinsia. Watoto wanafanyiwa ukatili sana sana tena sana, tunatakiwa tuchukue hatua madhubuti zaidi na zaidi hata kuliko kile nilichokionyesha. Mwalimu alinikubalia baada ya mtihani wao kumaliza, ilikuwa ni jioni kama kwenye saa 10. Basi nikaongea na watoto wale, nikajitambulisha kwao, ingawa mwanzoni walikuwa wanaogopa kwa sababu nilikuwa na kifaa, nitatumia Kiswahili hicho, nilikuwa na kifaa ambacho nilikuwa nimekining'iniza. Na mimi kwa lugha ya kijeshi nasema mazo down, kwa sababu kilikaa mazo down. Lugha hiyo ni lugha ya kijeshi, lakini wanaotazama na makamanda wanajua ninamaanisha nini. Kwa hiyo hakikuleta madhara, ndio maana nilimaliza salama na nikakirudisha kifaa kile kunako husika kikiwa salama na watoto wetu wale wakiwa salama salimini. Lakini watoto wale walinisaidia kujifunza kutoka kwao jinsi baadhi wanavyokatiliwa na wanaficha siri na kutishiwa na baadhi ya ndugu ama hata wazazi waliowazaa kwamba ukisema kwa watu nitakuua. Kwa hiyo jeshi la polisi, mimi kama msanii wa jeshi la polisi makao makuu kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii, nikaona niende mbali niweze kutumia kipaji changu ambacho Mwenyezi Mungu amenijalia, mbali na utaalamu wangu wa kijeshi, kuhakikisha kwamba natimiza lengo na ninapeleka elimu hii kwa wakati husika. Nadhani ndicho ulichokiona mwandishi wa habari hizi.
Ulionekana ukicheza na watoto, lakini pia wakati huo huo ukiongea pamoja nao katika hali ya kuonyesha kwamba wana ujasiri. Kwanza tuangalie uliweza vipi kuwashawishi wale wanafunzi mpaka wakakuamini kiasi kwamba wakakupa ushirikiano ule ambao tuliuona katika ile clip ambayo ilisambaa katika mitandao ya kijamii.
Asante kwa swali zuri, swali zuri kabisa ambalo unaweza kulijibu kama ifuatavyo. Mimi kama msanii, kama nilivyokuambia, kwanza ni mwanamuziki ndani ya jeshi la polisi, napiga rhythm guitar kama unavyoniona, taipapasa utaona na utagundua ninavyo vitu ambavyo nimejaliwa, ambavyo sasa najaribu kutumia kipaji changu kupeleka elimu kwa Watanzania wenzetu. Taifa letu liko huru, tuna amani ambayo tunatakiwa tuilinde, mimi na wewe. Sasa basi, mwalimu aliponiruhusu kukaa na watoto wale, niliwaondoa wasiwasi, wasiniogope, kwa kuwa nimebeba hiki kifaa. Kifaa hiki hakiwezi kuwadhuru kwa sababu ninakilinda na kwa sababu siwezi kumpa mtu yeyote. Ukisha saini kifaa kile, huruhusiwi kumpa mtu yeyote yule, huruhusiwi, na ni kosa kwa mujibu wa taratibu za jeshi la polisi. Kifaa kile nilikimiliki kama ambavyo umeona vizuri kabisa, nimecheza nacho vizuri kikiwa mazo down, wala sijamuelekezea mtu. Na kwa kuwa nilikuwa na utimamu wa kujua ninafanya kitu gani kwa watoto wetu hawa, na mimi nahitaji kitu gani watoto hawa waniambie, ili tuweze kuwasaidia kuhakikisha kwamba vijana wetu wanasonga mbele, wanapata elimu yao wakiwa salama salimini. Kwa hiyo walinielewa vizuri. Basi nikawajaribu kuwafundisha kawimbo kanaitwa NDOLELA. NDOLELA cha Seleleka ni wimbo wa kabila langu la Wajita, wanatoka mkoa wa Mara, ufukweni mwa ziwa Victoria, Musoma. NDOLELA cha Seleleka, tazama ninavyocheza. Tazama ninavyocheza, kwa vile dada leo unaolewa, kwa vile kaka leo unaoa, basi na mambo kama ninavyoelezea. Kwa hiyo nilipowafundisha wale watoto walikuwa wepesi sana kwa kweli, wakachangamka, nikafanana nao kiakili. Basi ndicho kilichofanyika, nikawaimbisha ule wimbo, then nikajitambulisha pale kama nilivyojitambulisha watoto wale. Kwa kweli mwanzoni kabisa walinisaidia namna ya kupinga ukatili na namna ya kutoa taarifa katika jeshi la polisi mahali popote kuliko na kituo cha polisi. Polisi tunatakiwa tutunze siri zile. Kwanza kuna madawati ya jeshi la polisi nchi nzima kwenye vituo vya polisi. Kwa hiyo kupitia watoto wale na wananchi, kwa kweli wanatakiwa watupe taarifa za uhalifu na wahalifu, kuhakikisha tunapambana na wale wanaovunja sheria za nchi na wanaowakatili watoto wetu wasiweze kufikia ndoto yao.
Asante. Na mtazamaji wa Global TV, hii ni exclusive interview inamhusu afande ambaye alitrendi siku chache zilizopita katika mitandao ya kijamii. Mmoja kati ya mtu ambaye aliguswa na ile klipu ni msemaji wa serikali ambaye aliposti katika ukurasa wake wa Instagram, lakini pia kwa wakati ule ilikuwa imetazamwa na zaidi ya watu 100,000 na ushare. Lakini kama ukiwa na smartphone yako unaweza ukaingia ukaangalia ile clip ilivyo, watu walivyoichambua na namna walivyotoa maoni katika ule ukurasa. Sisi kama Global TV tukasema tufunge safari mpaka katikati ya jiji la Dodoma ambako tumemkuta afande na tunazidi kuzungumza naye katika interview ambayo inamhusisha afande huyu ambaye alitrendi siku chache zilizopita. Utashi wako, utani wako ndio ambao umekupa sifa kwa wale watoto kukuelewa zaidi. Hebu tuambie, pengine kuna sanaa yoyote ambayo ulikuwa unaitumia ama unaifanya ili watoto wakuelewe zaidi?
Asante kwa swali zuri. Sanaa niliyoitumia kwanza ni maneno ya kuwaweka wawe comfortable, yani wawe free, nipate vya kwao na mimi wapate vya kwangu kama afisa wa jeshi la polisi ambaye ninaweza kuwasaidia. Maana niko pale na kile kifaa, sipo kwa ajili ya kuwatishia wao. No, nipo kwa ajili ya kulinda usalama wa kile ambacho nilitumwa na viongozi wangu. Lakini pamoja na kutumwa na viongozi wangu, nikaona nijiongeze kwa watoto wale niweze kuwapa elimu, kwa kuwa ni sehemu yangu ya kazi. Kama nilivyokuambia, ninafanya kazi makao makuu ya polisi, kitengo cha kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii. Napiga sanaa, naelimisha sanaa, naelimisha kwa sanaa. Nimeshatunga wimbo unaitwa Utii wa Sheria Bila Shuruti, nimeshatunga wimbo unaitwa Pinga Ukatili wa Kijinsia, nimeshatunga wimbo unaitwa Epuka Mauaji ya Maarubino, nimeshatunga wimbo unaitwa Amani Tanzania. Tunatakiwa tuilinde amani yetu Tanzania ambayo sasa Amiri Jeshi Mkuu mama yetu Samia Suluhu Hassan anaisimamia, na sisi tukiwa wasimamizi wa sheria, ni lazima tutumie nafasi yetu, tutumie kile tulichofundishwa, tutumie talenti zetu kuhakikisha tunapeleka ujumbe kwa Watanzania wenzetu, kuhakikisha taifa letu tunajenga taifa moja.
Nyumba yetu ni moja, kwa nini tupiganie fito? Ndiyo maana baada ya kuwaweka vizuri watoto wao wale tukafanana nao, ndio maana unaona walifunguka wakaimba kwa furaha, na mimi nikafanya kile nilichokifanya nikiwa na kifaa changu ambacho kilikuwa mazo down. Kwa kweli niliona huyu msemaji wa serikali ambaye ni Mheshimiwa mkurugenzi wa habari maelezo na msemaji wa serikali ndugu yangu Gerson Msigwa, ninakushukuru sana, nakushukuru sana kwa komenti yako. Jeshi la polisi tunatakiwa twende zaidi zaidi na zaidi, kwa sababu sisi ni wamoja. Kwa nini jeshi la polisi tuogopwe? Kwa nini watoto wetu watuogope? Nadhani waone sasa kwamba jeshi la polisi ni sehemu ya kukimbilia, ni sehemu ya kutoa matatizo, na askari yeyote akaweza kumsaidia mwananchi yeyote au aliyopo katika eneo husika kama amepata shida. Huo ndiyo ushirikishwaji wa jamii. Hii ndiyo Tanzania yangu ninayoipenda kizalendo.
Turejee katika ile klipu. Ile klipu ni moja kati ya klipu ambayo naamini imeenda kwa watu wengi sana. Hebu niambie, ulipokea mrejesho kiasi gani baada ya ile clip yako kusambaa katika mitandao, lakini pia watu wangapi walijaribu kukupigia ama kukutafuta ili kuulizia mazingira ya ile clip ilivyokuwa?
Ukweli kilipu ile ilipokelewa kwa mawazo chanya, kwa maana wapo waliosema negative, lakini wapo waliosema positive, wakidhani kwamba kile kifaa nilichokuwa ninacho mahali pale, walifikiria pengine kinaweza kuleta madhara. Kisingeweza kuleta madhara kwa sababu sisi ni wataalamu, sisi ndio wataalamu bwana, na ndio maana nilikimiliki kuhakikisha ninamaliza salama na ninakirudisha salama ambako nilikisaini kwa ajili ya kazi maalum. Okay, nilipigiwa na watu mbalimbali mkiwemo na nyie Global TV kutoka Babati Manyara. Kwa kweli ninawashukuru, ni wengi walionipigia na walionipongeza, lakini pia waliotoa changamoto yao kwamba kwa nini ulicheza na kifaa kile. Kifaa kile nisingeweza kumpa mtu yeyote kwa mazingira yale. Niliona kiko salama na mimi ni kiongozi, naweza kukimiliki kama ambavyo nilikimiliki mpaka mwisho wa ile kilipu ambako nilimalizia. Kwa hiyo niwashukuru wale wote waliopokea negative, waliopokea positive, lakini ukweli ni huu ninaokuambia kwamba kifaa kile kiko salama na mimi niko salama. Watoto wale wa shule ya Kidulo kupitia mwalimu mkuu wa shule ile anaitwa Frenki Mukaluka, hakika tumefanya vizuri. Watu wamenipigia, wametoa mawazo yao, kwa nini nisiende mbali zaidi? Lakini kwa sababu mimi ni mtumishi wa serikali, ukiniomba tuweze kwenda mbali zaidi, lete barua makao makuu ya polisi, kamisheni ya ushirikishwaji wa jamii. Unapotaka twende, niko tayari. Ninaelimisha na nina mvuto wa kuhakikisha watoto wale wanatuambia kile kilichojificha ndani yao ambacho ni vitisho, kuhakikisha kwamba watoto hawatimizi ndoto yao. Hapana, jeshi la polisi lazima tufike kwa wananchi zaidi, na lazima jeshi la polisi lisiogopwe. Hii ndio community engagement.
Tumalize pia na swala la ushauri wako kwa wazazi pamoja na wanafunzi ama watoto kwa ujumla katika eneo hili la ukatili wa kijinsia, swala ambalo limeonekana kwamba watoto wanafanyiwa ukatili lakini hawatoi taarifa kwa wazazi, lakini pia wazazi hawana muda kabisa na watoto kujua maendeleo, lakini pia kutambua changamoto ambazo watoto wao wanazipitia wanapokuwa katika shule ama masomoni. Kwa hiyo tupe ushauri wako kama mtu ambaye pia unapita katika shule mbalimbali kuwaelimisha wanafunzi. Najua kuna mengi ambayo unayafahamu kuhusiana na wanafunzi ama watoto ambao umewahi kukutana nao katika shughuli zako za kuwaelimisha katika swala hili la ukatili.
Ni kweli kupitia sanaa ninayoifanya na elimu tunayoitoa kwa jamii. Leo tulikuwa kwenye shule primary school, shule inaitwa Makulu, inaitwa hapa Makulu Dodoma. Tumejaribu kupata changamoto za watoto. Watoto wamefunguka vizuri sana. Niliwaandaa vizuri kisaikolojia kuhakikisha tunapata siri kubwa ambazo zimejificha kutoka kwa watoto, maana kuna baadhi ya wazazi wanawakatili watoto wao na wakiwatishia, ukisema kwa watu nitakuua. Sasa mtoto yule wa darasa la 4 kweli akisikia atauliwa ananyamaza, wakati amekatiliwa ama amebakwa ama amelawitiwa. Kwa hiyo watoto wamefunguka pale, nikajaribu kuwa please, nikajaribu kuambia ukweli kwamba jeshi la polisi linakuja kwa utaratibu mwingine kabisa. Tupeni taarifa za siri, pamoja na kwamba mnatishiwa. Jeshi la polisi na polisi yoyote unayemuona barabarani awe ana kile kifaa ambacho kama nilikuwa nacho. Hapana, hayupo na kifaa kile kwa ajili ya kukudhuru wewe, yupo kwa ajili ya kulinda usalama wa taifa, usalama wa wananchi, usalama wa mali za taifa letu na mambo kadha wa kadha ambavyo yanajulikana kama Afisa wa jeshi la polisi. Kwa hiyo wananchi na wazazi, hebu tuwape watoto ndoto ya elimu kuhakikisha kwamba wanatimiza malengo yao. Tuwaache watoto wasome. Hebu tusiwakatili watoto. Na kama mnaendelea kuwakatili watoto, jeshi la polisi halijalala. Simon Nyakoro Sirro, mkuu wa jeshi la polisi, hajalala. Tutashughulika na nyie. Tutashughulika kwa mujibu wa sheria, sio kukuonea, isipokuwa ukikengeuka kuhakikisha kwamba wewe unavunja sheria, ni lazima tukushughulikie na ushughulikiwe kwa mujibu wa sheria za taifa letu na kwa mujibu wa sheria za jeshi la polisi, kuhakikisha kwamba tunakupeleka kwenye vyombo vya sheria, hususan mahakamani. Ikithibitika umefanya makosa hayo, unafungwa. Hayupo aliye juu ya sheria. Hata mimi sipo juu ya sheria, nikikengeuka sheria ni msumeno, inanikata hata mimi. Kwa hiyo ndio maana nimeamua mimi kuchagua uzalendo kwa taifa langu. Kwa hiyo wazazi, tuwape watoto elimu, watoto waweze kutimiza ndoto yao ya kielimu. Siku moja tumuone mwanamke mwingine rais wa taifa hili kama ambavyo tunamuona leo mama yetu Samia Suluhu Hassan ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na amiri jeshi mkuu wa vyombo vya ulinzi na usalama. Mama Samia oye! Saluti mama, hongera sana mama yetu, tuko pamoja na wewe. Wazazi, be careful, tuwe makini, watoto wetu wapate elimu, waweze kutimiza ndoto zao ya maisha yao ya baadaye. Nadhani huo ndio utakuwa ushauri wangu kwa wazazi wanaowakatili, lakini hata kwa wananchi wengine wanaowanunulia watoto chipsi. Nimesikia pale mtoto ameuliza kwamba tunashindwa kutoa taarifa kwa sababu tunapewa zawadi, tunanunuliwa chipsi. Unaona? Kwa hiyo wananunuliwa chipsi, wanafanyiwa vitendo vya ukatili na wanatishiwa bado kwamba ukisema kwa watu nitakuua. Na kweli yule mtoto anaficha unyonge kwenye moyo, mtoto mdogo yule. Ni hatari sana. Kwa hiyo tuchukue hatua wazazi. Huo ndio ushauri wangu kama mzalendo ndani ya chombo cha serikali, ndani ya chombo cha Mama Samia, ndani ya chombo cha CPF, Chief of Police Force, mkuu wa jeshi la polisi Simon Nyakoro Sirro. Imeisha hiyo.
Mtazamaji wa Global TV, imeisha hiyo ndio kauli ambayo anamaliza naye afande ambaye alitrendi siku chache zilizopita katika mitandao ya kijamii. Mimi nikushukuru sana, naitwa Marcel Lazaro, endelea kufuatilia Global TV kwa habari na matukio nchi nzima. Tunakufikia popote ulipo. Hakikisha una subscribe na ku like pamoja na kushare taarifa zetu.